Uwepo wako mahali hapa Baba yangu, ikaweze kukaa pamoja nasi Bwana katika ili eneo Baba yangu, ukuu wako ukaweze kujidhihirisha Bwana katika mkutano wa Injili Baba yangu.
Yes. Ndio.
Baba, utabaki kuwa Mungu katika kila hali Baba, utabaki kuwa Mungu Bwana, hata mahali hapa Baba yangu tunainua madhabahu yako mahali hapa Bwana, ukashuke na ukaweze kujidhihirisha Bwana, ukashuke ukaweze kutawala. Wacha mahali hapa Baba yangu pakawe mahali pa ukombozi, mahali hapa Bwana pawe mahali pa Bwana pa uponyaji Baba yangu, mahali hapa jemedari, wewe ni mahali pa wokovu Baba, wacha ukaweze kujidhihirisha kwa maana unaweza Baba yangu, unatosha.
Yes.
Pokea sifa na utukufu kwa maana unaweza. Asante kwa maana umetenda, asante kwa maana umejidhihirisha, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Makofi ya Yesu Kristo jamani.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya! Atabaki kuwa Mungu. Huyu Jehova atabaki kuwa tu Jehova. Hata nini ifanyike, atabaki kuwa Mungu wapendwa. Na huyo Mungu ndiye ametutuma mahali hapa.
Yes.
Kwa hivyo nataka nichukue nafasi nikaribishe mhubiri wa kwanza, Apostle Dennis anakuja kwa ajili ya ujumbe wa Bwana. Usisahau ya kwamba tumekuja mahali hapa na lengo moja. Tunahubiri kuhusu nguvu katika neno la Bwana. Nguvu katika neno. Hiyo ndiyo timu yetu kuja mahali hapa. Na tumekuwa nayo kuanzia Friday, jana Saturday, na leo tunamaliza mkutano wa Injili. Na hakika tumeona mkono wa Bwana akitenda. Ninanena haya mtumishi wa Bwana akijiandaa kukuja mahali hapa kwa ajili ya Injili. Kuna nguvu katika neno. Piga Yesu makofi mazuri.